Asante.
Thank you, bro. Well done, well done. Asante sana. Vandu vefwe veVihiga, mulembe. Mulembe khandi. Muli moyo. Tumekuwa hapa leo asubuhi mpaka saa hizi kuongea mambo tofauti, mambo yanayotuhusu hapa mashinani. Katika Biblia kulikuwa na tajiri alikuwa anakula kwa meza, maskini anaitwa Lazaro ako chini, na kulikuwa na kidogo kidogo inaanguka akichukulia pale chini. Serikali ya Uhuru hakuna hata mfupa inaanguka, yote inamaliziwa kwa meza. Kwa hivyo aliye chini hata harufu hapati. Mimi nimekuwa kwa mzururo wa siasa ya kutaka kujenga serikali kwa miaka mingi. Tulitembea na Mzee Kibaki, tukatembea na huyu jirani mara pili, na wakati huu wote hakuna nafasi tumepata kuja kuongea na kuulizana maswali na kujibizana na wananchi. Huu mfumo wetu ni tofauti, ni tofauti kwa sababu tunajua kila mmoja wenu ana la kuchangia to make our movement more exciting, more results oriented and more successful. Yale yote tumesema hapa ni mambo ya muhimu sana. In very simple terms, kama mama ana duka hapa Nyang'ori, stoko yake ni kidogo, anakaa nyumbani asubuhi, anafungulia kuku zake, anaosha nyumba, analisha kang'ombe kake, anaenda kufungua duka saa 8. Amepoteza biashara ya asubuhi mzima. Akipata stock ya kutosha, atatafuta mtu wa kufungulia kuku zake asubuhi, atapata mwingine wa kulisha ng'ombe yake, ataenda kwa duka afungue saa 2 asubuhi, na atatafuta mtu mwingine wa kumsaidia. Those are three jobs created. Na ule anaenda kufanyia mama kwa duka, badala ya kufyeka compound yake ndiye aende kwa duka, anatafuta mwingine kumsaidia. That is another job created. And that spiral is what we are talking about. A chain reaction that is positive in creating jobs. Kwa hivyo serikali yetu ya awamu ya tano ambayo inakuja, na nataka kuambia watu wetu, I have participated in these campaigns. I have never been as confident and sure like I am this time, ya kwamba mbele iko sawa. We can see it and we are going for it. Na wale tunaobishana nao, they are relying on only two things: deep state and system. Watakuja kugundua hiyo ni porojo tupu. There's something called a mirage. Ukisimama unaona pale kama kuna maji, ukikaribia hiyo maji inasonga mbele zaidi, ukikaribia inasonga mbele zaidi. Hiyo ndio sasa wanategemea. We as Kenya Kwanza have traversed this country. Tumetembea kila mahali na tunajua kwamba wale tunabishana nao tarehe 9 mwezi wa 8 watajua hawajui, kwa sababu wao Wana maneno haieleweki, sisi tuna maneno wananchi wanaona, wanaelewa. Katika kikundi chao wanasema wana stuli ya miguu ngapi? Tatu. Mguu moja ni ya Raila Odinga, mguu ya pili ni ya Uhuru Kenyatta, mguu ya tatu ni ya Kalonzo Musyoka. Omundu wa mulembe ali waye nabwena khulio bandu befwe khakhumubolele efwefwe ngenda ya mulembe khukhwama Vihiga, Busia, Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia. Kimiaka kimikali sana bamayi befwe bacha barera kamechi, barenya chikhu, babwana kumulilo, bafuka beng'uyila mulisi, oli byakhulya bara khumesa na bababolela bacha mwikhalenje khulye mulecha musinge bindu. Lakini kamene aka sayi khwamurusisio. Ese nende Musalia, each one of us has the capacity and the ability kutafuta kile ndugu yetu Ruto anatafuta, lakini tumesema unity is power. Tukiwa wengi, kazi yetu itakuwa rahisi, na kutushirikiana tutapata hii mnyama haraka kuliko kuwinda peke yetu. Khwechila alala, Musalia has explained to you mgao wetu, na sio mgao ya kupewa kitu kidogo kama zile serikali wale wengine wako kina Oparanya amekaa kwa kiti, wengine wakija ataambiwa songa, mtu mashuhuri zaidi amekuja, weka hapa. Lakini sisi ni nyumba tumejenga. Mmoja ameleta muti, mwingine ameleta mabati, mwingine ameleta simiti. Nyumba ni yetu na ndugu zetu wengine kutoka Mlima Kenya, kutoka kila mahali. Khwenya khumusaye bandu befwe, enywe bandu befwe ba Vihiga, mube nga bandu ba Bungoma. Bungoma saa hizi ukiingia huko, watu wetu, hakuna kitu inaitwa ODM huko. Tumesweep yote imeenda, hakuna kitu ODM, hata haina candidates Bungoma. Tumesweep wote, na wale wachache wanatapatapa tutawamaliza kwa kura. Khwenya ngenda ya mulembe. If we make a mistake, let's make it together. If we are right, let's be right together. And this time round, we know we have never been so right. We have never been so right because we have made an informed and correct choice. A choice that is going to put a smile on your faces. A choice that is going to make you feel as part and parcel of Kenya. A choice that is going to make you feel that this country belongs to all of us. Kwa sababu kwa miaka mingi tumekuwa kwa serikali ambayo tumekuwa waalikwa ne munju ya bene wikhala litakho lilala banyala khurekusia esa yosi yosi.